Finally, nataka kuomba nyinyi yote Wakristo tuombee rais wetu apate hekima na ujasiri ya kuongoza nchi yetu, sana sana the economic transformation of this country. Tuendelee kuombea nchi yetu. Pia mimi mnikumbuke, mnajua I'm a truthful and honest man. Pray for me that I continue being truthful and honest. Utaniombea?
Na mtazamaji, hayo ni matamshi ya yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba sasa viongozi wa kidini ama kanisa linafaa kuweza kumwombea Rais William Ruto ili awe na hekima ama apate hekima. Na tunavyojua ni kwamba neno hekima ni neno lenye uzito wa aina yake, na mtu anavyokuambia kwamba ukuwe na hekima, basi anamaanisha kwamba inafaa uwe na ile tunasema kwamba wisdom na uweze kuongoza nchi vizuri. Na unapoangalia naibu rais Rigathi Gachagua siku za hivi karibuni hajakuwa mtu mwenye furaha, amekuwa akikadhabishwa na baadhi ya shughuli ambazo zinaendeshwa na serikali ya Rais William Ruto. Na sasa tumeweza kufahamu baadhi ya sababu ambazo zinamfanya Rais William Ruto ama yule ambaye naibu wake Rigathi Gachagua aweze kukadhabishwa zaidi hapa nchini Kenya. Taarifa ambayo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba siku ya leo kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kumwakilisha Rais William Ruto kwenye mazishi ya aliyekuwa makamu wa rais wa taifa la Malawi, na wengi wa Kenya wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na taarifa hii, ambapo ni kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kutoa hotuba katika taifa la Malawi kwa niaba ya Rais William Ruto, na wengi wanajiuliza mbona si Rigathi Gachagua ndiye angeweza kuwakilisha Rais William Ruto kwenye mazishi hayo, ambapo tunajua vizuri kikatiba na majukumu ya yule ambaye ni naibu rais ni kuweza kumwakilisha rais wake, lakini kwenye serikali ya Kenya Kwanza mambo yaonekana kuwa tofauti, na ambapo hii huenda ikawa ni mojawapo ya sababu ambayo inamfanya naibu rais Rigathi Gachagua kutokuwa na furaha kutokana na shughuli ambazo Rais William Ruto anafanya ama hatua ambazo Rais William Ruto anachukua, ambapo siku ya leo yule ambaye ni kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kumwakilisha Rais William Ruto kwenye mazishi katika taifa la Malawi, jambo ambalo limeweza kumkadhabisha naibu rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine tu kutoka eneo la Mlima Kenya na pia hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba hii huenda ikawa ni sababu ambayo inamfanya naibu rais Rigathi Gachagua kutofurahia shughuli ya Rais William Ruto, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?